Mimi nachukua fursa hii kumkaribisha party leader wetu wa chama kubwa cha ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Mmemkaribisha, mtalinda ground, mtalinda chama, mtalinda Ishalanyi. Bwana party leader, leo tuko na furaha sana. Tumekuwa na mkutano wa delegates wa Kakamega, na sisi tunakushukuru kwa sababu umeitikia mwito wetu kama wana Kakamega ili uje usemezane na delegates wa Kakamega. Na leo watu wa Kakamega wameamua kwa kauli moja ya kwamba delegates tumekupatia mamlaka ya kwenda kuongea na vyama ambazo zinajali maslahi ya wananchi, na sisi hapa Kakamega tunakupatia mamlaka ya kwanza kuongea na chama cha UDA. Na sisi pia tumesema hatutakubali vyama ambavyo ni vya ukabila, hatutakupatia mamlaka kuongea na vyama vya ukabila. Na sisi wana Kakamega, kuanzia kwa MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kwenda kwa governor hadi president, tunachagua ODM. Kakamega hoye! Na leo pia sisi tumekubaliana ya kwamba Kakamega is an ODM zone. Ukienda kwa mazungumzo, nataka ukumbushe wana UDA ya kwamba sisi hapa Kakamega we want it to be zoned as an ODM zone. Na pia tumekubaliana ya kwamba hapa Kakamega sisi tutalinda ground. Nikimalizia, bwana party leader, tunaunga mkono mambo ya ilitilia mkazo pesa ya kusaidia 47 county. Tunakuomba kwamba tunapoenda kwa meza sisi hapa kila sub-county tumeweka ofisi ambayo tumeweka pale, na mimi nikiwa soja wako hapa, sisi tutalinda ground. Mimi nataka kuuliza na Kakamega, mtalinda ground? Muko nyuma ya party leader, mtasaidia party leader, mtasaidia Chanani. Na mwisho, mimi nataka kuambia bwana party leader ya kwamba sisi hapa Kakamega, sisi ni wana progress. Tuna support serikali ya progress kwa sababu hapo ndio baba Raila Amolo Odinga alituelekeza. Na mwaka ujao kura ikipigwa ya 2027 mambo ya urais, sisi tunashukuru kazi ambayo Mheshimiwa Ruto amefanya hapa. Ukienda pale Bukhungu kazi inaendelea, ukienda level 6 kazi inaendelea. So mimi nataka kuambia wana Kakamega wote ya kwamba mambo ya urais, sisi kama wana Kakamega tutaunga mkono Daktari William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Ishalanyi! Ruto! Asanteni sana. Wacha nichukue fursa hii kumkaribisha party leader wetu, party leader wetu ambaye ni Mheshimiwa Daktari Leader, karibu sana party leader, muongee na wana Kakamega. Thank you.
Wana wa Kakamega, mrembe mrembe gani? Mrembe swa. Asante. Mimi ni wa Kakamega hapa, nilikaa Kakamega hii karibu miaka 10, na nikirudi hapa leo kwa mkutano ya siasa, mimi nimetambuliwa kuwa party leader ya ODM baada ya kupoteza ndugu yangu mpendwa Raila Amolo Odinga, na nimeambiwa ya kwamba hapa hapa katika kiwanja hii ndio Raila mwezi wa Agosti mwaka uliopita alikuwa na mkutano ya hadhara kama hii, na mimi leo nimekuja kukutana na delegates wa ODM. Kwanza nilienda kwa lunch huko Butere, alafu nimekutana na watu huko. Mimi nimekuja hapa Kakamega na mimi nimehakikisha ya kwamba Kakamega ni ODM. Kakamega ni ODM tupu. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwarudisheni asante sana kwa kunikaribisha hapa kwenu Kakamega, na nitarudi tena kwa mkutano ya hadhara kwa sababu leo ilikuwa ni delegates conference. Lakini ningependa kuwaeleza ya kwamba mimi juzi nilipatiwa mamlaka na kamati yetu ya Central Committee, wakaniambia sasa nianze mazungumzo na vyama vingine ambayo tuko naye kwa broad based government. Kwanza hiyo mazungumzo ni kwa sababu tuko na uchaguzi mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka ya 2027, na hii ni mwaka wa 2026. Na kwa hivyo sisi kama chama kubwa zaidi Kenya mzima lazima tuanze kujitayarisha kwa hiyo uchaguzi ambao inakuja. Na kujitayarisha, tunataka kuungana na vyama vingine na nia ya kuunda serikali ijayo. Mimi kama kiongozi ya ODM nitahakikisha ya kwamba ODM itakuwa kwa the next government, na Kakamega County itakuwa mbele ya hiyo. Sisi tunaendelea na mimi sitaki kuendelea mbele sana kwa sababu gavana yetu, chairman yetu ya hapa Kakamega ameongea. Mimi ningependa tu kuintroduce wale viongozi ambao tumekuja nao. Kwanza Junet ako wapi? Tuko na Simba Arati. Simba, wewe chukua introduce wale wengine.
Haya, haya, Kakamega hoye!
Wacha sasa tumkaribishe Deputy Party Leader Simba Arati.
Haya, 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 Kakamega hoye! Hebu nione kama niko Kakamega. Kama unaniona weka kofia na mkono juu. Kakamega hoye! Haya, mimi ndio Simba Arati. Kwa sababu ya wakati, naomba kuintroduce watu tu kwa majina, si ndio? Hapa niko na seneta wa Migori, Seneta Eddy Oketch.
Wanga ataongea. Huyu ni mbunge mteule Lene Nyakerario kutoka Nyamira. Huyo mama katikati ni Fatuma Full Network Women Rep wa Migori. Kuna wabunge wengine waweka mkono juu kule nyuma, ninaona kuna wabunge kule nyuma wako mbali. Hapa tuko na senator wa Homa Bay, Senator Kajwang'. Gavana Otuoma nitapea nafasi. Pale niko na mbunge wa zamani na coordinator wa Western, Mheshimiwa Kizito. Wengine wamekwenda. Wacha nipeane nafasi hii kwa chairperson wetu, ama kwanza Gavana Otuoma, tafadhali pea yeye Otuoma. Hiyo mic ingine iko hapo, peana.
Haya, haya, asanteni sana ODM. Watu wa Kakamega ODM. Idalanyi. Asanteni sana. Mimi mnajua wageni wakitembelea ndugu yako ni vyema sana kwa sisi watu wa Mrembe. Ukisikia jirani yako iko na wageni, si lazima utembelee. Jana tulikuwa kule Busia na Idalanyi ilitembelea mimi, hata Oparanya alitembelea mimi, hata party leader ndiye alikuwa mgeni. Abandu wetu, because of muda sitaki kusema mambo mingi. Nataka tu niwaambie tumekuwa na mikutano mingi hapa. Kwa sasa kwamba anaende mikutano mingi. Tulikuwa hapa na Raila Amolo Odinga miaka mingi. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu aliamua apumzishe kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Lakini Raila Amolo Odinga kwa boma yetu ya kisiasa, kasua kabola mbe Raila kasiye bulabana. Kisiasa si Raila amezaa watoto. Raila amezaa watoto wa kisiasa kutoka Marsabit, kule Lamu, Todonyang, wapi? Ama kweli ama urongo? Si wengi mnakubali? Tulianza na Mheshimiwa Raila kidogo. Wale wazee wako hapa, mnakumbuka tulikuwa saa ingine tunatembea tu magari mbili tatu. Lakini mwishowe tulikuja tukazaa chama kubwa inaitwa ODM. Tukianza kutembea hapa, tulianza na chama inaitwa LDP. Sasa hii tuko na ODM. Sasa, sorry. Sasa mimi nataka tu kuambia kitu kimoja. Raila ameenda kighafla. Hatukujua. Lakini vile alienda, wanachama waliketi wakasema kwamba Oburu Odinga ndiye anafaa ashikilie chama, na sasa Oburu Odinga ndiye ameshikilia chama. Na tunataka tumsaidie Oburu Odinga aweze kulinda chama. Mujelewana? Hiyo ndio sisi naomba nyinyi. Kwa ile mazungumzo yote watu wa Mlembe, tunataka, mnataka? Oh. Tunataka tushikane na Oburu Odinga na sisi watu wa Mlembe, kwa sababu tuliinvest kwa Raila miaka mingi, 20 years. Hatuwezi kuacha chama ya ODM for 20 years. So mimi nawaomba tupatie Oburu Odinga, tupatie Barasa, tupatie Simba Arati, tupatie Gladys Wanga Nyasuna, tubaki kama familia ya ODM, ndio twende mazungumzo. Iko fitina kidogo lazima niseme, na tafadhali mnikubalie. Iko fitina kidogo. Kila mtu ako na haki ya kutafuta kiti.
Kama mtu anataka kuwa mjumbe ama MCA, tunaweza mkataza? Tunaweza mkataza? So wale wanatafuta viti ya MCA, MP, tafadhali tusikuje tukachukua hiyo kuwa msaha. Iko watu wanaleta hapa uvumi ati sisi tunafanya mkutano hapa na iko mkutano Kibera. Ile mkutano iko Kibera ni ya watu kutafuta MP, sio mambo mazungumzo ya ODM. Na nimeisikiza vizuri.
Mheshimiwa Otuoma, saa zimeisha.
Yeah. Mmenielewa? So kwa hiyo kwa sababu ya muda ndakabore mangi, lakini tunakubali tupatie Oburu Odinga afungue mazungumzo na William Samoei Ruto. Watu wa ODM nasema tuwe hapo. Wangapi wanasema tuko hapo, tuko hapo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Kakamega hoye! Tusalimiane kwa hewa namna hii, namna hii, namna hii, namna hii mpaka huko mwisho. Mimi ni Gladys Wanga, mimi ni gavana wa Homa Bay na pia mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Hapa Kakamega kuna wanachungwa, kuna watu wa ODM hapa Kakamega. Hebu nione kwa kofia, kwa kofia, kwa kofia, kwa kofia. Asanteni sana, na nimshukuru Gavana Barasa kwa kutukaribisha hapa Kakamega pamoja na viongozi wote wa chama. Tumekuja hapa mambo tatu. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kwa mara ya kwanza, hangaike, hangaike, si kama ile ya Wamunyoro. Mtu anasimama anasema shule zao hakuna mtu Kenya nzima anafaa aende kusoma. Mtu anasimama anasema mambo ya shareholders. Hiyo hakuna negotiation. Negotiation tutafanya na like minded, tukianza na UDA. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Chairperson. Wana Kakamega, nataka niseme hivi tukimaliza. Nipe hizo mic. Tafadhali. Mheshimiwa Barasa, wakati tutafanya mkutano mkubwa tunapanga, nataka watu wataketi chini, ndiposa tujipange kama chama. Na mnikubalie hizo mic ziko wapi? The mics. Mlipeleka wapi? Wewe nipe hiyo mic. Huyu mtu aende. Wewe leta mic. Leta. Leta mic. Hiyo mic. Haya. Mnikubalie tutakapoondoka hapa, tafadhali wale mnaendesha magari msikanyage mtu mguu. Watu waende polepole, gari siondoke, na mkienda nyumbani, wana Kakamega, mko tayari tujenge chama? Mko tayari? Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuondoke polepole. Haya, haya.